Beki wa kati wa Yanga Sports Club Bacca amekiri wazi makosa yake aliyoyafanya kwenye mchezo wa nusu fainali ya CRDB Federation Cup dhidi ya Azam Football Club. Katika mechi hiyo Bacca alifanya kosa baada ya kujifunga goli la kichwa na kusababisha Yanga kutolewa na kukosa nafasi ya kucheza fainali. Mashabiki wengi walikasirika na kuanza kumkosoa. Baada ya Yanga kukosa fainali, Bacca alikabiliwa na shinikizo kubwa la kutoka kwa mashabiki na wachambuzi wa soka. Hata hivyo, mchezaji huyo hakutoa kauli yoyote hadharani hadi jana alipopata nafasi ya kujibu kwa vitendo uwanjani. Jana Yanga imekutana tena na Azam Football Club katika mchezo wa NBC Premier League uliochezwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex. Tofauti na mechi iliyopita, Bacca alionekana akiwa na hali nyingine mpya ambayo ilimsababisha kuwaomba mashabiki wa Yanga msamaha kwa kufunga goli la kichwa. Dakika za mwanzo tu za mchezo alipokea pasi nzuri ndani ya eneo la hatari na alipiga goli la kichwa kali lililotikisa nyavu, akiifungia Yanga bao la kwanza la mchezo. Baada ya kufunga bao hilo, Bacca hakushangilia kwa furaha kubwa. Badala yake alielekea mbele ya kamera na kuomba msamaha kwa mashabiki wa Yanga. Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe pamoja na baadhi ya mashabiki walionekana kufurahishwa na kitendo cha Ibra Bacca kushinda goli na kuomba msamaha kwa mashabiki wa Yanga.